Konde Gang. So alichukua nyimbo zake zote, wakamfungia kila kitu. Na ile ni sheria, ni kweli. Mpaka utavotoa mzigo wa watu ndipo ndo akupe. Lakini Konde alivyotoka pale akaacha kila kitu. Akaanza kuimba nyimbo zake mwenyewe sasa. Mara Uno, mara Magu sijui nani sijui na Kiuchila, mara nini, mara nini. Alafu sasa angalia muziki ulivyokuwa mtamu. Walizofungia ndio zimekuwa zilipendwa kuliko hizi ngoma mpya hizi. Yaani hizi mpya ndio zilikuja kuvunja rekodi. Hit song Uno mwenyewe umeona imevunja rekodi YouTube sehemu zote. Kama wimbo wa Baba Taifa vile. Hadi mtoto mdogo ambaye yuko tumboni tumbo tunacheza. Au sio bana? Mtoto analia anacheza. Mtoto ukimwekea Uno mpaka kesho sebuleni anacheza. Mimi mtoto wangu mwenyewe mpaka kesho nikimwambia nyimbo unayopenda anapenda Uno. Ya nani? Ya Harmonize. Yeye anajua Uno. Maana yake nini? Ni nyimbo ambayo mtu yoyote ni rahisi kuimba. Sawa? Sawa, vimeimbwa vitu fulani hivi lakini ngoma fulani ambayo imepita na watoto wameikubali. Sawa? Tulivyomaliza pesa zao na kila kitu, tukawapigia kushoto, kulia. Yaani kwamba hapa tumeshamalizana hapa. Hapa kila mmoja afanya lake. Au sio bana? Ndio muziki unavyokuwa. Sasa ndio maana kila siku H Baba anamwambia, wewe unasema unasaidia, unamsaidia nani? Wakati kila siku upo kwa sababu ya kuwakandamiza watoto wadogo ambao wanatafuta maisha. Aston. Haya, H Baba hapa akiongea hapa kesho anaongea. Na uingia kwenye account ya H Baba sikaza kama giko huko. Umeelewa sio?
Inasemekana kuna watu wengi Wasafi wanataka kuchomoka waende Konde Gang. Hii vipi?
Yaani hiyo baba ndo, yaani hiyo official interview ya pili.
Interview ya pili.
Hadi baadhi ya viongozi wakubwa tunazo siri zao. Message na simu.
Bwana.
Ushona Wasafi, ushona Konde Gang wanaongea. Ushona Konde Music wanaongea. Ushamwona Harmonize anaongea. Tuli. Baadhi ya wasanii wao, na labda niwaambie baadhi ya wasanii wenu msivyokuwa nao makini, tutakuja kutafutana kwenye hili jiji hili. Nawaambieni hivyo. Sawa? Konde Gang ndo lebo kubwa. Mimi namsikiliza sana Mwijaku. Unajua Mwijaku mimi blaza yangu. Nikimsikiliza na madini fulani hivi ambayo kwa mpuuzi mwingine atamuona kama ana akili. Anamaanisha. Umeelewa sijui? Anaongea vitu ambavyo viko konki. Yule msomi ujue. Ana degree zake, hawezi kukurupuka tu akaongea tu kwa sababu ya kutaka taka tu pesa za kijinga jinga, kama pesa ya kutumia nayo, maisha nayo, au sio bana? Ila anaongea kitu kwa kuelimisha jamii. Jamii ijue inafika wapi. Na Mwijaku ni mtu wa kusimamia haki. Hata Diamond, hata yule Konde Gang yule, hata yule Harmonize, wewe unaonaga? Akiharibu tu anamchadaga. Au sio bana? Mara kibao Konde Boy kateleza. Mwijaku anakuja kwenye media anaponda. Pale sio kwamba anamponda, hapana. Anamkomaza, hakae sawa kimusic. Hata mara mwisho alivyoposti picha zake kuhusu nani sijui, alimponda akamwambia dogo haitaki kujishusha. Achana naye huyo mtu. Umeelewa? Lakini dogo sasa hivi kasimama. Baada ya maneno makali ya Mwijaku, maneno ya mafansi, maneno ya timu ya Wasafi, maneno ya timu Kiba na wasanii wengine wote ambao wapende maendeleo ya Konde Gang. Ndio alimfanya Konde Gang aishi pale. Konde Gang iko wapi sasa hivi? Lebo yake kubwa ndani ya muda mfupi tu. Au unaogopa? Ile lebo ina hata miaka 5 hiyo. Sawa. Na huyo dogo kwenye muziki hata miaka 12 ana. Sawa. Angaa maisha yanayoishi. Alafu nakuja kuniambia ana hela. Sijaenda Marekani sije nini nini. Acheni mambo, tufanye kazi. Issue ni kufanya kazi. Ukifanya kazi kidogo kikubwa mtu ataongea tu. Wewe si mhusika? Sasa je? Sasa unaniambia jana hela wakati jamaa anaishi, yaani anaishi maisha kama anaoishi blaza wake. Na blaza mwenyewe kichwa kinamu. Unaelewa sijui? Unaipata nyimbo ya teacher. Mwishoni kule kuna vitu kaviongea, unaelewa maana yake? Kama angekuwa anaelewa alivyoongea vile mtoto mule kimakonde kule mwishoni kule. Kama angekuwa anaelewa, si ndio? Kama angekuwa anaelewa.
Nikasema nini, mimi nataka uwatafsirie watu ambao wanakuangalia hapa sasa hivi, alisemaje kule mwisho?
Sitaki kuongea kilugha. Ila nataka nitafsiri tu Kiswahili ili watu waweze kuelewa. Sawa? Kule mwishoni lile piano lake la mwisho anaachia lile. Tunaenda zetu kwa Obama. Yaani mbele kwa Wanyamwezi. Mwishoni kule.
Kasema hivyo. Twenda kwa Wanyamwezi sasa.
Kwanza wakati anaanza umemuelewa ile ngoma. Anawaambia wakati wanaanya kugombea viti. Sawa? Wakati wanaanya kugombea viti. Yaani unajua maana kuanya? Kuhanya. Yaani kutapatapa. Kutaka kitu. Lakini Mwishoni kwa muelewa.
Ndo bado sasa.
Anakuambia hivi, kalamu imeshikwa na Makonde. Unaelewa maana kalamu? Kalamu imeshikwa na Makonde. Hili jiji wengi sana watashangaa kwa anayoyafanya mtoto wa Tandahimba.
Wewe Tandahimba.
Na kama mna wivu, na kama mna wivu, na kama wana wivu, wakajinyo
Wakajinyonge.
huu mwaka wetu na utazidi kuwa wetu.
Harmonize.
Kalamu imeshikwa, maana yake kalamu, unaelewa maana kalamu? Maana kalamu mziki umeshikwa na Makonde. Kalamu maana yake ni kitu ambacho kinaandika hivi. Maana ukiandika hapo ndo unapata tense na ala za mziki. Si ndio? Ndio maana yake. Kwa hiyo safari hii sio safari, nilishakwambia interview ya mwisho.
Na tuunganishe tu hapo.
Swalimba wao. Mjomba Mchumali kachinja mang'ombe, atuzidi kwa kiti bado
Bado sana.
amezidi ubonge mziki. Si ndio? Sasa itafute ile ngoma na kile kipande chake kile, ajisikilize vizuri alivyokaanza kuimba ile ngoma, afu angalia jinsi dogo anavyopita. Ndio ajue kabisa kilichofanyika kule. Anasema sijui mang'ombe, sijui amechinja mang'ombe, amechinja sijui swala, sijui kondoo, sijui nini. Sasa siku lile watu wamechinja hadi ngamia, yeye alikuwa hajamuona. Ndio anemtesa huyo.
Ndio anamta.
Unajua sisi kwetu huwaga tuongei sana. Sisi tunafanya vitendo. Sawa? Kwa hiyo Harmonize alifanya vitendo. Unaona? Sasa vile vitendo ndivyo ambavyo vinawajibu hawa wenyewe. Na yule jamaa yake yule mweupe mweupe yule sijui kipara ndevu yule sijui nani kipara ndevu na yeye alishasema panya sijui nini. Sasa wale panya aliwataja wale ndio ambao wametafuna zile speaker mle ndani. Kuna muziki sasa hivi pale?
Wapi hapo sasa?
Hapo Wasafi hapo. Kuna muziki sasa hivi? Kuna nyimbo sasa hivi? Kamata, kamata, kamata.
Kwa hiyo panya akatafuna, kwa hiyo panya katafuna waya za mziki.
Nyimbo unaimba majina maana 60. Panya katafuna waya, panya katafuna hadi zile dayari zao za muziki za nini zile wametafuna, yani wamevitafuta vitabu vyao vya nyimbo vyote hamna.
Kwa hiyo panya ndo nani sasa? Harmonize ndo katafuna mziki, kaondoka na mziki wake.
Harmonize ni panya, hata ukilala anapuliza na kung'ata. Anakupuliza na kung'ata, anakupuliza na kung'ata. Si ndio panya kazi yake? Anang'ata. Anang'ata. Sisi panya? Sawa, si panya. Watafly. Yaani tunahakikisha mpaka na 2000. Yes, na 2021 hii mpaka na 2025. Tunahakikisha mpaka na 2025 Mungu akipenda, kwa nguvu za Allah, kwa sababu si waga tunaomba Mungu anytime. Chawa wetu si Mungu. Ya Mungu nisaidie basi. Sio mtume mtu aanze kumkandamiza mtu. Na kuhakikishia baada ya miaka mitatu mbele utarudi hapa. Utajiuliza bana kiko wapi? Umesema Mwijaku cha post. Inawezekana hii kwa birthday yake ya mwisho. Sasa jiulize mtu kwamba inawezekana hii kwa birthday yake ya mwisho.
Kwa na danja.
Tunazungumzia mziki hapa. Hapa tuzungumzie maisha ya mtu. Hapa tunazungumzia mziki. Na mziki ambao tunauchambua sisi mashabiki. Wao kazi yao kuimba, sisi tunachambua huko. Sawa? Akiharibu sisi tunaponda huko, au sio? Kikubwa Harmonize wa sasa hivi. Kwanza ukitafuta lebo kubwa sasa hivi TZ, lebo kubwa inayokuja vizuri. Kubwa kwanza King Music.
Ya kwa
Pili inayokuja vizuri, inayokuja kufunika hadi King Music na upande wa pili huko Konde Gang.
Konde.
Mara mwisho nashangaa hapa yule nani yule naye mzee yule ambaye ameamka asubuhi sijui amekunywa kahawa ambaye haijamixiwa na tangawizi au sio, anaongea sijui Harmonize na mdai milioni 150 sijui nini, ameharibu sijui nini. Hivi wewe kwa hivi unajua jamani, tutafute pesa. Umeelewa? Tutafute hela. Yule mtu mzima kaandaliwa, ongea hivi. Na kwa nini ameongea Harmonize anaondoka? Mbona kaongea Konde Boy kwa hapa hapa? Ameona Konde kesho anaongea, kwamba Konde kaondoka leo, yeye anaongea kesho. Ili aharibu ile movement ya kule. Afa akajikuta sasa wao ndo wamefe. Afa akajikuta TZ mzima na Afrika Mashariki, macho na masikio kwa Harmonize. Ulaya huko tumefuata. Jiji likasimama hivi. Mitandao yote ikapoa, naongopa. Mzee anakaa na mdai Harmonize milioni 150, sijajamalizia kodi, sijui nini, nyumba yangu ameharibu haribu, amechuna chuna hivi hivi, yule mzee anajielewa. Harmonize. Harmonize. Gari anayomiliki tofauti na nyumba alohama. Sasa bado kwenye gari ataonekana mwanaume.
Eh? Hivi mimi hapa sina hela kama ya hao unaotaja hapa, lakini nyumba ninayopanga siwezi kumharibia mtu rangi yake hata nikiama, hata vitasa vyake. Huko ni kupotoshana, huko ni kuhujumiana. Sawa? Sasa siku zote wa Makonde hawahujumiwi kwa sababu anatumia dinga.
Dingano
Yaani wewe unavyoanza kuhujumu wa Makonde siku zote hisia zao zinajua nini unachotaka kufanya. Aidha utakuta nywele zinasimama, aidha ngozi inadinda au vinyoleo vinasimama. Unajua kabisa kuna kitu hapa kipo sawa. Iko ndo tulibahatisha sisi kwetu. Tulibahatika kwa hicho kitu. Mimi hata kama ukinisengenya wewe, Mungu akajua kabisa nijue mimi nasengenywa, kuna kitu nitajisikia kabisa kwa wapi nasengenywa. Unaelewa? Sasa safari hii peni imeshikwa na kalamu imeshikwa na Mako.
Na Makonde.
Nawaambieni safari hii kalamu imeshikwa na Makonde.
Bwana
Na kama mna wivu endeni UCU.
Bwana, Harmonize Marekani. Harmonize Marekani, watu wanaongea mambo mengi sana, show ambazo alikuwa anazifanya kule, anazoendelea kuzifanya kule, unasema mara hajazi show Harmonize hapati watu kule Marekani. Hii manager Dingano unaizungumziaje swala zima ambalo lilikuwa linaendelea? Tunajua kabisa kama Harmonize sasa hivi hata Diamond pia naye yuko kule.
Kwani wewe unafikiri Marekani kama Mbagala? Au Marekani kama Kenya? Marekani kama Uganda, si ndio? Au niulize nyinyi mafans, labda niwaulize nyinyi mafans wenzangu. Unafikiri Marekani kama kwenda Mbagala? Au kwenda Morogoro? Au kwenda Kenya? Au kwenda Mtwara? Au kwenda Mbeya? Unafikiri ukumbi wa Marekani kupiga show kama unapiga show Dar Live? Unafikiri wao? Au kama kupiga show Taifa? Ha? Marekani lazima uwe na connection. Sawa? Kwa hiyo yeye alishatangaza kabla ya kuondoka mwezi mmoja nyuma kwamba anaenda wapi kufanya nini. Sawa? Sasa basi kujaza, kutojaza. Sawa? Hayo mambo tunamwachia nani? Konde Gang. Sawa? Show ya kwanza alienda kupiga show ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa wapi show yetu ya kwanza tulipiga wapi hapa naita hapa. Nini sijui hapa. Unaona bana? Alafu uzuri wetu sisi. Bosi tunaposti. Eh? Hata tuna chawa mmoja. Tunaposti kwa sababu gani tunaposti? Sisi niko Marekani, Marekani sio kama Kenya. Kwa hata kama ukikaa Marekani hapo umekaa na Wanyamwezi ukapiga picha tu, wewe ni Mnyamwezi. Nenda wewe na corona hii ukapiga show kwenye ukumbi. Haya, hajazi, hajazi, hajazi. Kapiga piga zake show. Show yetu ya mwisho hapa tumeua pale. Au sio? Na watu tunapost. Tuwe na watu tunapost. Hiyo ndio show. Na ndio mwanaume kabisa anayetafuta lazima ajue kukosa na kupata. Sasa wewe kama unajua kupata tu, basi sawa, wewe ndo Mungu. Haya, ako na yeye, haitoshi. Kaenda yeye. Yaani tumeenda huko na yeye kaenda huko huko. Sawa. Show yake ya kwanza amepost sasa kwenye account yake. Wasafi amepost. Wanasema Harmonize hajazi watu kwenye show zake. Sawa, tumekubali si Konde Gang. La sio? Sisi kila siku tunaonekana hatujui. Haya, wewe unaojua wewe. Umeenda huko huko na crew yako yote ambayo inaonekana kabisa ina nguvu, una Tale, una Fela, una Sam K, una nani, una machawa kama wote. Mbona hajapost? Na tutaposti, mtaposti show gani? Sasa nataka mkusanye watu kwa mualike watu kwa muongeonge huko mtupostie huko. Haya, mwisho wa siku wamechukua show ya Burna Boy wanaingizia kwenye show ya Diamond. Yeye uvivu na akili wala.
Show ya Burna Boy.
Kijiji cha Burna Boy wamekichukua wamekiedit na sauti ya Simba, Simba. Yaani kwamba sisi hatuna akili, sisi tuna akili nyingi sana ya kufikiria kabla upuuzi hujaufanya. Sawa? Nachokuambia bro. Sawa? Hawa jamaa hawana mpya. Kama dogo ndo anaanza na anafanya mambo haya. Ehe. Akija kufika huko aliko huyo.
Aliko nani sasa? Kaka yake.
Si kaka yake si anajiona mkubwa? Au sio? Si anajiona mkubwa? Yeye ndio kila kitu Afrika Mashariki. Sawa. Ila aache nyimbo zake za ajabu kama mkubwa. Aimbe nyimbo zinazoeleweka.
Nyimbo za ajabu.
Kama ameshindwa kuimba Bongo Flava, basi aimbe hata mapiano haya. Kidogo ataonekana. Au sio? Na sisi tukirudi huko tulikwenda huko, tukirudi hapa tunachana mapiano. Sasa
Mbona Alikiba albamu yake alivyoitoa, mbona Harmonize aliiposti?
Harmonize, narudia tena, ni msanii ambaye anatumia hekima na akili. Sawa. Harmonize Hata Diamond hatoe albamu hapo, hata post. Hata Darasa hatoe albamu, hata post. Kwa sababu yeye anaishi kwenye kila daraja. Taangalia daraja hili nisiishi, daraja hili niishi. Sawa? Na yeye sio mnafiki wa ila wala kitabia. Sawa? Yeye anafanya kile kitu Mwenyezi Mungu anachomwambia afanye. Unaelewa sijui? Amepost albamu ya King Music. Lazima apost. Ili modo wake. Na lazima ujue, sawa bana, kwamba baadhi, si ndio bana, ya mafansi aliokuwa nao Harmonize ni wablaza. Sawa? Yeah.
Na watu wameizungumzia sana Diamond kutoka post.
Alafu mimi ninavyomzungumzia Alikiba na Harmonize, usinimikisie na huyu mtu. Sawa? Kila siku nakwambia huyu bwana ana roho mbaya. Anataka awepo yeye tu. Umeelewa? Muziki haupo hivyo. Nimekuambia toka mwanzo hapa. Nigeria. Bana walini yule? Ana miaka 10 kuna game yule. Ana miaka 20 kuna game bana. Mpaka sasa hivi bana mimi kwa akili yangu kutoka nianze kumjua na miaka 4 tu nyuma. Kama sio 4 5. Tena mitano hii bado hajahit kama huyu bana tunamjua sisi. Na mpaka watu wanamfahamu. Sawa? Lakini bana ni msanii mdogo sana kuliko Wizkid wala Davido. Lakini mwangalie bana sasa hivi mafanikio yake. Angalia show anazopiga bana nje. Angalia umati unaojaza watu nje bana. Ule umati ndio amejaza Wizkid, ule umati ndio anajaza Davido, ule umati ndio amejaza Patula King, ule umati ndio amejaza akina Dojaz nani sijui wale, ule umati ndio amejaza akina P Square, ule umati ndio amejaza akina Mayonani sijui, ule umati ndio amejaza wasanii kibao ambao tumeshawasikiliza kwenye game na wanafanya vizuri akina Kiss Daniel. Au sio bana? Tuna wasanii kibao tunawafahamu. Lakini ukiangalia hawa watu, humuoni huyu underground, humuoni huyu yuko juu. Wote kwenye level. Ndio kama unapomuona bana sasa hivi. Leo hii mchukue Davido apige show Texas, bana akapiga show Phoenix sijui Marekani. Wote wajaza watu. Wote. Unaelewa? Kwa sababu gani? Wanasapotiana muziki. Sawa? Alafu social zetu muziki wanaofanya kama shule. Unaelewa? Sasa wewe unaimba muziki hata maji ya kunywa una. Sawa? Ndio yale yale ukishapata wewe ndio kututukana sisi.
Kwanza albamu ya Alikiba unaizungumziaje? Moja inazungumziwa sana. Kila mtu anaongea lake.
Ile sio album. Sawa?
Nini ile?
Ile sio album. Ile ni dhahabu ambayo dhahabu ina gharama nyingi sana kuipata, na ukiipata unaenjoy sana. Ndio ile kitu.
Albamu ya Alikiba.
Madini yaliyokuwepo mle ndani ukiyasikiliza unalala kabla nyimbo haijaisha. Alafu mbona album mle ndani hamna matusi. Mle ndani hamna njoo ghetto. Mle ndani hamna katika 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 katika. Sawa? Mnaelewa sijui? Mle ndani hamna chomoa chomeka. Sawa? Mle ndani hamna wewe toka wewe njoo. Mle ndani hamna upuuzi wa aina yoyote. Mle ndani kuna vitu vinavyofanyika. Mle ndani kuna nyimbo ambazo ukizisikiliza I say brother, I say, I say. Tusubiri. Wanaviziana album zao.
Nani?
Mtu na ndugu yake au mtu na babake.
Wanaviziana.
Yes.
Wanaviziana kwa sababu ya Kiba au vipi?
Album Wewe ushamwona Kiba anaviziana mtu? Kiba na mimi anachokifanya kiko sahihi na kinakuwa hivyo hivyo, hakipindishwi. Ila huyu anajua nikifanya hivi lazima atumie nguvu kubwa ili kisipindishwe. Sawa? Hivi unajua albamu ya Alikiba imepenya kiasi gani mpaka sasa hivi? Unajua albamu ya Alikiba inafanya mambo gani huko nje? Unajua albamu ya Alikiba inafanya nini Marekani? Unajua albamu ya Alikiba imemshusha nani namba moja? Ha? Kwa hiyo vitu vinaonekana tu kwenye chat. Sio mpaka uanze kuambia bana andaa watu 100 huko wa like, andaa watu 200 huko wa like. Viewers zitafutwa kwa njia hiyo. Kitu kizuri ni kile ambacho kinakuja chenyewe. Ile albamu baba ya Alikiba ni zaidi ya albamu zote zilizotoka miaka mitatu nyuma. Sio, mnaelewa? Yule Father House, father wa muziki. Yule soma, yule sio msanii. Yule ni mwanamuziki. Unajua kuna msanii na mwanamuziki. Yule ni mwanamuziki. Watakuja wataondoka. Yaani Kiba hata alale hivi. Yuko studio. Akiimba anaumwa hapo, nyimbo inapita.
Nyimbo
Si hatumii nguvu. Anatumia melody. Au sio? Aweza akapiga mluti. Nyimbo inapita.
inapita.
Yeah.
Kwani Mondi vipi bwana?
Baba, mziki utakiwi kutumia nguvu. Sawa?
Kama nani sasa ambaye anatumia nguvu Tanzania?
Kama Diamond. Sawa? Anatumia nguvu kubwa. Mara mwisho nilimsikia Mange Kimambi. Mange Kimambi mimi namkubali sana dada. Kwanza ni mwanaharakati. Alafu pia anatufanya sisi muda mwingine hasa sisi watoto wadogo sisi tukomae kiakili. Mange hapendi upuuzi.